اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك.
Hukmu alqunut fi lwitri, nini hukmu ya kuleta qunut katika witri?
اللهم
Nini hukmu ya kuleta qunut katika witri? Asema Sheikh Muhammad bin Umar Bazmul katika risala yake hii ambayo nitakayoitumia hivi sasa, Bughyatul Mutatawwi fi salati tatawwu. Katika darasa za nyuma za Bulughul Maram tulipokuwa tuzungumzia sala za sunan, kitabu hiki nilikitumia sana miaka ya nyuma tulipokuwa tuzungumza mlango wa sala. Hukmu alqunut fi alwitri, nini hukmu ya qunut katika sala ya witri? Asema Sheikh hafidhahullah, alqunutu fi alwitri mustahabun wa laysa biwajib. Kuleta qunut katika sala ya witri mustahabun, ni jambo la sunna, wa laysa biwajibin, wala si wajib. Wadalilu ala istihbabihi, tumfahamiana na dalili ya kuonyesha kuleta kunutu katika witri ni kwamba ni jambo ambalo la sunna. Anna rasula sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yutiru, alikuwa akisota witri, wala yaknutu ahyanan, na wakati mwingine alikuwa haleti nini, asali witri, wala yaknutu ahyanan, na haleti kunutu wakati mwingine. Dalili Shekh yasema ya kuonyesha kwamba kunutu katika witri, yani au kuleta dua ya kunut katika salatu witri ni jambo ambalo mustahabu, si wajib. Asema anna rasula sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume kana yutiru, alikuwa akiswali witri, wala yaknutu ahyanan, wakati mwingine alikuwa ahyanan, wakati mwingine la yaknut, hasomi kunut. Fadalla dhalika, hilo likawa ni dalili ala adami wujubi alqunut fi alwitri, ya kwamba kuonyesha si wajibu wa mtu kuleta kunuti katika witri. Idh law kana wajiban, lau kama ingekuwa ni jambo la wajibu kuleta kunuti katika witri, ma tarakahu sallallahu alayhi wasallam ahyana, mtume hangeacha kuleta kunuti wakati mwingine. Wallahu a'lam, na Allah ajua zaidi. Wadalilu ala dhalika, na dalili juu ya hilo, annahu thabata an ba'd as-sahaba, imethubutu na kama hii manake kama ilivyokuja katika kitabu cha Musannaf libni Abi Shayba na Mukhtasar Qiyam al-Layl lilMarwazi wa Majmu' al-Fatawa. Sheikh hapa ametoa dalili ya masahaba na tabi'in ya kwamba wengine walikuwa wakiacha kunut muda mrefu, akasema annahu thabata an ba'd as-sahaba, imethubutu kwa baadhi ya masahaba watabi'ina na tabi'in, tarku alqunut fi alwitri, kuacha kunuti katika witri. Wa thabata an ba'dihim, na imethubutu kwa baadhi ya masahaba na tabi'in tarku alqunut, yani kuacha kunut fi alwitri, katika witri, tiwalu sana, mwaka mzima. Mwaka mzima baadhi ya masahaba na tabi'in walikuwa mwaka mzima hawaleti kunuti katika witri, illa fi nisfi min Ramadhan, isipokuwa nusu ya pili ya mwezi wa Ramadhan, isipokuwa nusu ya pili ya mwezi wa Ramadhan. Hata nusu ya kwanza ya Ramadhan hawalikuwa hawaleti, waanza kuleta nusu ya pili ya mwezi wa nini? Wa Ramadhan. Haina maana wanaoleta mwanzo wa nusu ya kwanza Ramadhan makosa, la. Baadhi ya tabiina walikuwa wakianza kusoma kunut nusu ya pili ya mwezi gani? Ya Ramadhan. Kwa hivyo msije katika msikiti mkaona watu wafanya jambo kama hili mkashtua, la, liko.
Na athari hii Sheikh Umar Muhammad Umar Bazmul hafidhahullah ameinukulu na kuipokea katika kitabu cha Musannaf Ibn Abi Shayba cha huyu mwanachuoni wa hadithi. Wathabata an akharin alqunut fi alwitr tiwal sana, na vile vile ikathubutu kutoka kwa baadhi ya masahaba na tabi'in alqunut, kusoma qunut, dua ya qunut fi alwitri, katika witri, tiwal sana, mwaka mzima. Kwa hivyo hapa tunaona kuna baadhi ya tabi'in na masahaba walikuwa hawaleti qunut, yani manake walikuwa wakiacha qunut kabisa, hawasomi, na kuna wengine walikuwa mwaka mzima hawaleti qunut katika witri, isipokuwa nusu ya pili ya mwezi gani ya Ramadhani, kuanzia tarehe 15 mpaka kumalizika walikuwa wakianza qunut. Na wengine katika masahaba na tabiina walikuwa wao mwaka mzima wanaposali sala ya witri waleta nini? Qunut. Kwa hivyo ikhtilafu hii Sheikh yasema wa hadha al-ikhtilafu minhum, na hii ikhtilafu miongoni mwa masahaba na tabi'in mush'irun, yaashiria biannahu, ya kwamba lam yathbut ladaihim jami'uhum qunut ar-rasul fi kulli salati witri, haikuthubutu kutoa kwa wao wote pande zote mbili mtume kukunuti katika kila sala ya witri. Kwa hivyo hii yasema Sheikh, wa fi hadha dalilun, na katika hili kuna dalili ala annahu sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume kana yatruku, yani alwitra, yatruku alwitra ahyana, wakati mwingine akiacha witri na wakati mwingine alikuwa hakunut, na wakati mwingine alikuwa hakufanya nini? Hakunut. Tumfahamiana na tunaona lau kama ingekuwa akunutu siku zote masahaba angepokea, hawakukhtalifiana. Kwa hivyo wale ambao walimuona mtume akunut wakakunut, wale ambao walimuona mtume hakukunut hawakukunut, na zote zinsia. Kwa hivyo ni dalili ya kwamba wakati mwingine alikuwa mtume akikunut katika witri na wakati mwingine alikuwa hafanya nini? Hakunut. Lakini leo kwa sababu ya watu kutojua haya masala, yani ya kwamba imamu akaata kunutu, wewe aweza akapa barua ya uone, wewe kwa nini ukusoma manake ukusoma kunutu? Kwa hivyo wakati mwingine mtume alikuwa akikunut katika witri na wakati mwingine alikuwa hafanya nini? Hakunut. Tumfahamiana? Tayib, jambo lingine na miongoni masahaba ambao waone kwamba kunut mtu aleta mwaka mzima ni Abdullah bin Mas'ud, na yeye alikuwa akikunut kabla ya rukuu, na ndio kauli baadhi ya wanazuoni kina Sufyan ath-Thawri, Abdullah ibn al-Mubarak na Ishaq. Na vile vile imepokewa kama ilivyo katika Sunan at-Tirmidhi ya kwamba Ali ibn Abi Talib kana la yaqnut, Sayyidina Ali alikuwa hasomi qunut illa fi nisfi al-akhir min Ramadhan, isipokuwa nusu ya pili ya Ramadhan, kuanzia tarehe ngapi Hamid? 15. Wa kana yaknutu, na alikuwa akikunut baada ar-ruku', baada ya kurukuu. Suala la kwanza tushaona ya kwamba hukmu al-qunut fi al-witri ni mustahab, ni si wajib. Ni nini? Mustahab, si wajib. Kwa hivyo imamu kamwona swali hakuleta kunut, usianze kusema ah, jamani kali naye kina Ustadh Naaman, hivi pia kunuti hii ya witri pia ni bid'a ya Ramadhani. Mtu maskini aweza kuwa hajui, kwa sababu ya kwamba jambo ambalo mtume wakati mwingine alilifanya na wakati mwingine hakulifanya. Sunna ni kufanya aina zote mbili. Sunna ni kufanya maanake sampuli zote, wakati mwingine leta, wakati mwingine usilete. Kama maanake ndio katika kufuata nini sunna. Lakini watu kwa sababu hawakai katika durus, subhanallah, maneno likitokea jambo mtu ngaa hakuulizi, je, shekhe, kuna kauli, kuna utasikia maneno konde yule ambaye manake hakustahili. Ustadh Naaman, vipi bwana mambo yale tena? Hakai maskini hakusoma. Hii ndio tabu kubwa ambayo leo tunao sisi.
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق.
Naam.
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونؤمن بك ونخضع لك ونخلع من يكفرك.